Nataka uandike sin disconnect people with God. Isaiah 59 from verse 1. Biblia inasema namna gani? Sio kwamba mkono wangu ni mfupi wala masikio yangu ni mazito nisiweze kusikia, lakini dhambi zenu zimenifarakana. Kufarakana ni kufanya namna gani? Wacha nisome. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio nzito hata lisiweze kusikia. Twende verse 2. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Nataka usome hiyo. Maovu yenu imewafarakanisha. Kufarakanisha ni kufanya namna gani? Ni kukosanisha. Mtu ambaye mnafaa mkae na yeye mmekosana. Mtu ambaye mnafaa mtembee na yeye mmekosana. Mtu ambaye mnafaa ambaye sio somebody. Sasa wakati wote unaingia kwa dhambi na vitu ya dhambi, ambia Mungu akusamehe immediately. Ukijua umeanguka kwa dhambi, ambia Mungu nisamehe. Hata kama uko kwa gari, hata kama uko bedroom yako, hata kama uko table room, umegundua kuna kitu umefanya, wacha kuweka dhambi. Dhambi sio chakula. Wacha kuweka dhambi, dhambi sio chakula. Ambia Bwana, Lord forgive me. Saa hiyo saa hiyo. Mungu, kuna mambo haijaenda vizuri, Father forgive me. Mungu, kuna mambo haijaingia laini, Father forgive me. Baba, hiyo kitu nimeongea hapo hapo, ukitaka kunini na dhambi. Kitu kingine katika dhambi, sin disconnect you with your prayer life. It disconnect you with the prayer life. Prayer life. Dhambi inakutenganisha na maisha yako ya kimaombi. Maana ukienda mbele za Bwana, shetani anapinga maombi yako, unasikia hauna breakthrough, unaachana nayo. Nasema hata mimi sijui ni kwa nini nikijaribu kuomba nashindwa, nikifanya nini? Ni kwa sababu kuna dhambi kwa anga yako, na shetani anaitumia kukuzuia, kukupinga na kupigana na maisha yako. Praise the name of Jesus. Sema Yesu nisamehe na unitakase. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So, for you to be reconnected with God and your prayer life, you have to repent. So anytime unajikuta umefanya kitu ambaye si mapenzi ya Mungu, say Father forgive me. Wherever you are. Wherever you are, say Lord forgive me. Either uko kwa nyumba yako, uko kwa bedroom yako, uko kitchen yako, uko kwa gari, wacha kuweka dhambi. Kuna kitu imetendeka na unasikia roho yako. Wacha nikuibie siri. Dhamiri yako inaongea kwa ukweli. Ukisikia roho yako inakwambia hiyo kitu umefanya si mzuri, wacha kushinda ukisema hey, sijui ni ndani ya roho. Sema yes Jesus, ni ukweli. Sema tu hivyo. Na ni ukweli Mungu, ni ukweli. Na nisamehe. Si lazima useme watu wakisikia. Atukienda unaenda kwa gari. Hii, Mungu nisamehe, kuna dhambi nimefanya. Kuna watu ambaye usamehe. Na kila siku unaongea mambo ya, wacha nikwambie, usiwahi paka dhambi yako mafuta. Hatunajua hii kitu vile ilifanyika. Oh. Oh, you go the short of the glory of God. Forgive and be ready to forgive and continue to forgive. Wale mumeoa na kuoleka, nifanyie hivi mkono. Umsamehe bwana yako na umwambie nimekusamehea hata ile hujatenda. Ongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka niwaonyeshe. Kujeni hapa. Kuja hapa. Kuja mami. Huyu anaitwa Dennis Ekwaro. Eba. Aha, Jarama Chuti. Huyu anaitwa Mrs. Shika yeye, sino wako. Shika vizuri. Na ulio mnatoshana. Sasa mko na watoto wangapi?
Wa saba.
Wa saba. Na unaenda vizuri. Hiyo ni namba ya Mungu. Wewe acha. Wewe mambo yako. Mnaenda vizuri. Muongeze. Sasa kwa sio nyinyi sasa. Mama achana na watu. Sikia. Hawa watu saa hii nataka upate ufunuo. Kwa nini Mungu anataka kusamehe hasa wale wa karibu na wewe? Kama unataka kutembea na Mungu, kwanza wenye wako karibu na wewe, bwana yako, bibi yako, mtoto yako, mama yako, baba yako, ndugu yako, dada yako, jirani yako, mdosi yako, mfanyikazi yako. Kwa nini Mungu anataka usamehe? Huyu mtu leo hii wakitoka hapa, tuko hapa karibu, unaona karibu, unaona pale huyu amekaa. Huyu ataenda huku, kwake ni pande hii. Kipsa.
Yako huko chini. Unaona mwanamke anakuangalia pale. Unaona vile anakuangalia na huruma, atateremka huko chini. Wewe na bibi yako mtaenda wapi? Na watoto wako? Sasa kama uko na uchungu na bwana yako na bibi yako, nani anajikula? Nani anajikula? By the way, nikuibie siri. Unajua yule mtu ambaye hasamehei, Mungu anamchukia kuliko mkosaji. Nirudie. Nirudie tena. Yule mtu ambaye hasamehei, Mungu anamchukia kuliko yule amefanya dhambi. That is why kuna mtu amekukosea na ameishi kukosea. Uishi na uchungu ya kutomsamehe. Unaweza enda kwa shetani na yeye umuone mbinguni akikwambia haleluya. Simple. Kwa nini Mungu anasema tuwasamehe waliotukosea? Umeisikia mahali Biblia katika ombi la Mungu inasema ya kwamba wale wametukosea watuombe msamaha? Nani ameisikia hiyo? Nani amesoma mahali Biblia inasema wale wametukosea watuombe msamaha? Nani ni nani? Inua mkono juu ufungue. Utusomee na tukupatie 1000 ukunywe soda leo. Juu uko fasting. Hakuna. Why am I saying this? Wacha kungoja kuambiwa ati nisamehe. No! Ambia mtu no! Mwambie na nguvu, na ukisikia ongea ujue ni wao ni wale wasamehe. Usiposamehe unakausha Roho Mtakatifu kwa anga yako. Mafuta yako inakauka. Sasa huyu akikukosea wewe usipomsamehe, sura yako inaanza kuzeeka. Unanielewa? Juu uko na uchungu, uchekagi, uongeagi, unanielewa? Amjui huyo. Nikumwona muona tu. Ni Mungu tu anajua. Unanielewa? Huyu anasahau. Huyu ana sahau kama alikosea. Niongee ama nisiongee? Umewahi kujua ukikosea mtu baada ya siku mbili tatu unasahau? Lakini ukikosewa ndio nini? Ndio shetani aendelee kukufunga. Ndio shetani aendelee kukuzuia na kuzuia maombi yako. Baada ya kitu moja inazuia maombi ya Wakristo.